Mambo ni mengi, masaa ndio machache. Kwa majina anajulikana kama Musa the King of Roofing. Bado niko mahali panaitwa Anduluku, Machakos County. Tunaendelea na ile project yetu kama kawaida. Pale nakuambia nyumba ya ile kazi ambayo nafanya mimi pale Nduluku, nataka muone vizuri penye nyumba iko. Ukiangalia nyumba ndio tunaendelea kumalizia vizuri nyumba yetu. Ukiangalia hizo curve venye ziko, yani kitu iko sawa sawa. Ukiangalia mabati zimelaliana pale, nyumba iko sawa sawa. Na ndio kila wakati nakwambia pale, ukiwa na nyumba yako inahitaji kuwekwa roofing, usibahatishe ule mtu ambaye atakuwekea roofing, nitafute Musa the King of Roofing. Ukitaka kuona kazi yangu kila siku kila wakati, ingia hapo kwa channel yangu ya YouTube, usearch Musa the King of Roofing. Make sure usitoka hapo kama huja subscribe my YouTube channel. Tusonge mbele pamoja. Nataka leo niwapeleke hadi kwa open gazebo ambayo tumemalizia kuweka roof. Sasa hii tunaweka PVC ceiling. Najua watu wengi wanasema pale ati Musa anadili tu na zile nyumba kubwa kubwa. Hapana, hata ukiwa na nyumba kidogo pale inahitaji kuwekwa roofing, usikubali uwekewe zile vitu tu ya kupita pita. Nataka niwapeleke muone hiyo gazebo venye iko. Twende tuone. Haya, open gazebo yetu ndio hii. Mkiangalia hiyo gazebo venye iko, hii gazebo ilikuwa na roof ingine ya mabati ya box profile pale, nikamwambia clan, hii kitu venye tumetengeneza hii nyumba kubwa ikatoka vizuri, hata hii open gazebo inafaa tung'oe hizo mabati tuweke kitu mzuri bwana. Angalia sasa kitu yenyewe venye imetokea, tumeidesign design yake kivyake. Ukiangalia hiyo gazebo venye iko, yani hiyo ni design ambayo ni ya gazebo. Gazebo inakuwa na design yake, si lazima uweke ati pale uweke curve. Hapana, kila kitu na design yake pale. Na hiyo gazebo saa hii tumeweka hadi ceiling pale ndani bwana. Nakwambia hiyo kitu sasa nataka niwapeleke pole pole muone hiyo kitu venye iko pale ndani. Nataka mkuje pole pole muone hiyo kitu venye iko pale. Eh? Mnasema ati pale ati Musa the King of Roofing anafanya tu zile nyumba kubwa kubwa. Nataka sasa ukuje waone hii kitu venye tumetengeneza, yani kitu unique. Kwa hivyo ukiwa na kazi pale ya roofing, ukiwa na open gazebo unataka uwekewe roofing, ukiwa na gloss gazebo pale, ukiwa na gate na inahitaji kuwekwa roofing, manzee nitafute Musa the King of Roofing. Nataka muone hiyo ceiling venye inaingia, venye hiyo ceiling imeingia, yani kitu imetoka vizuri na bado sijamaliza. Na je, sasa nikimaliza hiyo kitu, yani kitu itakuwa moto. Ha? Mnasemanga pale ati Wamasai wajui kazi. Angalia sasa, cheki hiyo kitu bwana, kitu smart. Ha? Hiyo sasa pale ndani tutaweka snake light na tuweke downlighter, yani hiyo kitu ikue sawa sawa. Sasa zile boss pale ako pale kwa nyumba anataka kufuta kabaridi kidogo tu, anakuja hapa kwa open gazebo, ana relax hapa polepole akikula mali yake polepole pole. Nataka muone hiyo open gazebo, yani tumesimamisha tu chuma peke yake, and then tukimaliza sasa hii sasa ikishasimama hizi chuma, tarudi sasa ijengwe mawe kama course tatu pale, ikuja hadi hapa ifika somewhere here, and then sasa hapa ikue open, tutengeneze na zile mbao ambayo ni za mbao za TNG, yani itengenezwe tukavu nzuri, yani kitu tu mzuri, ndio maana tunaita open gazebo, yani ifai kufunikwa kila mahali, inafaa pande hii inakuwa open, inawekwa madirisha, yani kitu inakuwa sawa sawa. Kwa hivyo pale ukiwa na nyumba yako imefika pale kwa rendo inahitaji kuwekwa roofing, nipigie kwa 0797 327 257, Musa the King of Roofing. Ukitaka kuona kazi yangu kila wakati, ingia hapo kwa YouTube usearch Musa the King of Roofing, make sure umesubscribe my YouTube channel. Ingia hapo kwa TikTok, bado najulikana kama Musa the King of Roofing. Utaona kazi yangu kila siku, tunawapostia kazi hapo. Msijengewe zile nyumba ambayo roofing si mzuri, na ndio maana pale nataka kuwapostia kazi yangu kila siku. Ndio ukiwa na nyumba yako pale inahitaji kuwekwa roofing, unaweza nitafuta, namba zangu ziko hapo na utafurahia na ile kazi ambayo mimi nafanya. Make sure ukitoka hapo kwa TikTok, make sure umenifollow, tusonge mbele pamoja. Pale bado FB najulikana kama Musa the King of Roofing.
Utaona kazi yangu hapo, kazi nzuri ambayo tunafanyia Wakenya, na hata ukiwa pale Tanzania tutafika pale tukufanyie kazi. Ukiwa pale Ethiopia, ukiwa Uganda, ukiwa kila mahali ambayo huko tutakufika na tutakufanyia kazi nzuri na utafurahia. Ukiingia hapo tu kwa FB, umake sure usitoke kama hujanifollow. Tutoke, tusonge mbele pamoja muone ile kazi ambayo tunafanya kila wakati. Ndio sasa ukifollow pale utakuwa nikipost inakukujia hapo, unaona ile kazi ambayo mimi nafanya, na ndio maana kila wakati nakwambia mambo ni mengi, masaa ndio machache. Kwa majina anajulikana kama Musa the King of Roofing. Bye bye. Mungu.